Ni takriban kilomita 600 kutokea jijini Dar es Salaam mpaka hapa Manyoni. Kama msafara ambao tumeongozana na timu nzima ya Nandy Festival, tumeona si vyema kama tutapita hapa Manyoni bila kuja kulizuru jumba na eneo alilolala mpendwa wetu aliyeihudumia tasnia kwa muda mrefu sana. Alienda kama Mandojo. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini tukiwa kama msafara ambao tunaenda kukiwasha huko Kigoma, tumeona tusipite hapa patupu, tuje kuilizuru kaburi, lakini pia tuende kuiona familia ya wafiwa, ndugu zake ambao walipotelewa na ndugu yao. Sisi kama timu nzima ambayo tumeongozana na msafara mzima wa Nandy tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini pia live and direct kutokea nyumbani anapokaa alipokuwa anaishi msanii Mandojo, Nandy yupo na familia sasa hivi wanazungumza kwenye simu na hichi ndicho ambacho wanakizungumza.
Aha, okay, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa natoa pole kubwa sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki.
Amina.
Msiba ni wetu sote na ulitugusa sana. Tunasema pole sana. Kaka
Asante, asante.
Asante sana.
yetu alikuwa ni moja ya msanii mkubwa sana ambaye amewakilisha tasnia katika ukubwa sana. Tutamkumbuka na tutamuenzi daima. Ilikuwa sio vyema hayo magari ya Nandy Festival na timu yangu kupita bila kutoa heshima kwa kaka yetu, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana kwetu na kina baraka kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amina,
Niwape tu pole. Tukijaliwa na sisi tutafika. Mpokee kidogo chetu hicho, na tutawazidi kuwaweka kwenye maombi.
amina.
Asante, Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru kwa kushirikiana nasi katika haya matatizo, mmetufariji, tumekuwa pamoja kwa kumkumbuka ndugu yetu. Tunashukuru kwa yote, Mungu amlaze mahali pema. Na pia tunashukuru timu yote mliokuja na muendelee na safari vizuri. Mungu awatangulie katika safari yenu, mfike salama. Mimi kama mdogo wake Mandojo nawakilisha familia, nawashukuru sana, tuko pamoja.
Okay, mpaka sasa labda kuna wasanii wengine baada pale msiba labda wamefika kudhuru kaburi hili la kaka yako Mandojo Official.
Ndio, ya kuna wapo ambao wamefika na kuna wengine ambao bado hawajafika, ila tunawasiliana nao kwamba watafika, manake kuna misa ambayo tutamwombea ilikuwa hiyo tarehe 15, lakini wakaahirisha kwa sababu ya umbali wa watu, ila nahisi inaweza ikawa tarehe 23 au 22 kwa ajili ya kumfanyia misa, tutafanya kwa umoja.
Kina nani hao?
Sisi ni dada zake na marehemu Mandojo. Kwa hiyo tunashukuru, tunafurahi kwa kututhamini kupita kuja kutupa pole. Tunasema tunashukrani, tunashukuru sana.
Dada na wewe?
Na mimi pia ni dada yake ya Mandojo, ni dada yake wa pili kuzaliwa. Huyu aliyeongea ni dada yetu wa kwanza. Mandojo ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika tumbo hili. Basi hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mungu kwa kutukimbilia, kutupa faraja. Kwa kweli mmetutia moyo sana. Hatuna la kusema isipokuwa Mwenyezi Mungu awabariki.
Na baada ya haya yote sasa na faraja zilizotolewa na mazungumzo ya hapa na pale ambayo yamefanyika baina ya Nandy na familia ya Mandojo, sisi ni hawa hapa moja kwa moja mpaka Kigoma tunakwenda kukiwasha. Tupishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.